Serikali imewahakikishia wawekezaji wenye viwanda katika mikoa ya kanda ya kaskazini mazingira mazuri ya biashara kufuatia ujenzi wa vituo 8 vya umeme vinavyotekelezwa na mradi wa TEDAPU unaogharimu dola za Kimarekani zaidi ya milioni 10. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Mhandisi Dr. Juliana Pallangyo amesema hayo jijini Arusha mara baada ya kukagua vituo vinavyopokea na kusambaza umeme kwa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Taarifa zaidi na Sechelela Kongola.
Ujenzi ukiendelea katika moja ya kituo cha kupokea na kusambaza umeme kati ya vituo 8 vinavyojengwa katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Mhandisi Dr. Juliana Pallangyo anafika katika kituo hiki cha Kiltex kinachopokea na kusambaza umeme kitakachokuwa suluhisho la uwepo wa umeme wa uhakika kwa wawekezaji.
Mji wa Arusha ni wa kitalii, una viwanda vingi na mradi huu utahakikisha kwamba viwanda hivi havikosi umeme na umeme uliopo ni wa uhakika. Wa uhakika nikiwa na maana kwamba bado ni ring circuit, kwa hiyo kila mahali umeme utakuwa unapatikana. Katika upande wa kutokea Arusha, kutokea Kilimanjaro utakuja. Kutoka upande huu, upande kutokea Babati umeme utakuja. Ndiyo maana halisi ya mradi huu mkubwa.
Kwa upande wake mhandisi wa miradi Baraka Magongwa amesema kituo hicho kimeongezwa nguvu itakayosaidia kuondoa tatizo la umeme mdogo kwa watu wenye viwanda.
Hapa kituo cha Unga Limited ni kituo ambacho tumekiongezea uwezo mpaka kufikia uwezo wa MVA 30. Kwa hiyo kitaweza kuweza kusambaza umeme katika maeneo haya ya Unga ambayo yamezungukwa na viwanda vingi, lakini pia kwa watu wa kawaida ambao wanatumia umeme mdogo, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawapatia umeme ulio bora.
Kaimu meneja wa shirika la umeme nchini mkoa wa Arusha Mhandisi Donasiano Shamba anatoa hofu juu ya usimamizi wa miradi hiyo ya umeme, huku mhandisi anayetekeleza mradi huo Hamisi Tije amesema anatarajia kumaliza kazi kwa wakati uliopangwa.
Tunahakikisha tunasimamia miradi hii iende vizuri, imalizike ndani ya muda kama ambavyo serikali imeagiza. Tuwahakikishie tu wananchi kwamba serikali nia yake ni kuwapa huduma nzuri. Kwa hiyo kama TANESCO tutatekeleza hilo.
Tekeleza agizo la serikali la kukamilisha mradi katika muda uliopangwa.
Mradi huo wa ujenzi wa vituo vya umeme mkoa wa Arusha una vituo 6 vya kupokea na kusambaza umeme, huku mkoa wa Kilimanjaro ukiwa na vituo viwili. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.